يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. يقول الله تبارك وتعالى في سورة البينة: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Wapenzi waumini, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia uhai na akatupa siha na fursa za kuweza kuhudhuria katika kikao hiki baada ya sala tukufu ya Asr, tukiyasikia maneno ya Allah tabaraka wa taala, na bado twatembea kwenye bustani hii ya radhiyallahu anhum waradu anhu. Leo tukifika sura ya 4 ambayo imezungumzia neno hili radhiyallahu anhum waradu anhu, nayo ni Suratul Bayyina aya ya 8. Allahu tabarak wa taala sema: innal ladhina amanu wa amilus salihat, hakika wale walioamini na wakatenda mema, ulaika hum khairul bariya, hakika hao ndio viumbe bora. Jazaohum inda rabbihim, malipo yao yako mbele kwa Mola wao. Jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo yanapita, mabustani ya kudumu ambayo yanapita chini yake mito. Khalidina fiha abada, hali ya kukaa milele ndani ya bustani hizo. Radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, waradhu anhu, na wao wameridhika na Mola wao. Dhalika liman khashiya rabbah, neema hizo zote zitamfikia yule aliyemwogopa Mola wake. Aya kama hii, kama tunavyoiona ilivyokuja katika Suratul Bayyina, ni aya nyingine inayotukumbusha kwamba limekariri neno la Allah tabarak wa taala kuwa radhi na waja wake, na vile vile waja wa Allah kuwa radhi na Mola wao. Allah tabarak wa taala akaonyesha kwamba watu wengine au kundi lingine lenye kuridhiwa na Allah tabarak wa taala ni lile litakalokuwa na mambo mawili muhimu katika maisha yao. Jambo la kwanza ni jambo la iman, wakamwamini Allah tabaraka wa taala, wa amilu salihat, na jambo la pili ni pale watakapokuwa imani ile wameifungamanisha na matendo. Mwanadamu katika maisha yake hawezi kuwa salama, hawezi kusalimika na hasara ila yapatikane mambo mawili haya, kama vile inavyoeleza sura inayoitwa Suratul Asr, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah tabarak wa taala anaapa na muda au anaapa na swala ya alasiri au wakati wa alasiri. Na hii wanasema wanavyoni wa malezi ni katika jambo linalomfundisha Muislamu kwamba miongoni mwa viapo vya Allah ameapa na vitu vikubwa. Allah ameapa na mbingu, Allah ameapa na ardhi, Allah ameapa na jua, Allah ameapa na mwezi, Allah ameapa na vitu vikubwa vikubwa.
Lakini na ni dalili kila kitu kilichoapiwa kina uzito wake katika maisha ya mwanadamu. Na moja katika vitu alivyoviapia Allah tabarak wa taala ni muda wako. Wakati, zama, muda ni kitu kikubwa katika maisha yako, kama ilivyo mbingu katika maisha yako ukubwa wake, kama ardhi ilivyo na muhimu katika maisha yako, na muda wako vile vile ni kitu kikubwa sana. Wasema ni ishara ya mu'min atambue sana na aulinde muda wake, kwa sababu ni katika vitu muhimu kwenye maisha yake. Na subhanallah, katika jambo hili la kuapa kwa zama na muda, utakuta Qur'ani karibu mida yote imeapia. Allah kama alivyo ameapa na alasiri, Allah ameapa na mchana wa nahari, si ndio? Allah ameapa na usiku wal-laili, Allah ameapa na asubuhi wasubhi, Allah ameapa na alfajiri walfajri, Allah ameapa na pale asubuhi jua linapopanda wadhuha. Utakuta muda wako wote umeingia kwenye viapo, kama kuambiwa wewe mu'min, katika kitu unachotakikana ukilinde sana ni muda wako. Jambo ambalo limekuwa ni jambo rahisi sana la kupoteza muda, hasa katika jamii yetu. Tuko tayari kujipangia vitu vya kuharibu muda wetu. Uko tayari kufanya mambo ya kuharibu muda wako. Uko tayari kufanya, yani muda ni kitu cha kupotezwa. Mtu aweza kumuona yuko mahali akwambia, twa push time, twa sukuma sukuma masaa. Lakini nani anayepushiwa? Ni wewe au ni time? Wewe ndio unajipushi kaburini. Hii time ndio wewe, kiasi inavyokwenda, inavyopita, unavyoisukuma ndivyo wewe unavyokwenda. Kama anavyosema al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah, ya ibna Adam anta yaumuk idha dhahaba yaumun dhahaba ba'dhuk. Mwanadamu, wewe ni siku yako, siku ikienda na sehemu ya umri wako umefanya nini? Umeenda. Kwa hivyo usiseme wa push time, wewe ndio wajipushi kwenda wapi? Kaburini. Kwa sababu kila muda ukipita, kwa sababu wewe waishi kwa muda maalum. Maisha ya mwanadamu yanapelekwa kwa muda wake aliyopangiwa, ukiisha tu. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani aonyesha kwamba ma kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi itakufa ila kwa amri ya Allah muda maalumu. Allah kila nafsi ameiwekea muda maalum. Sasa ule muda wako wa miaka 60, 70, 80, kiasi ulivyowekewa, kila ukiisha na wewe ndio unafanya nini? Unamalizika. Sasa chunga muda. Akasema tena Hasan al-Basri, katika yanayoniajabisha mwanadamu yuko tayari kulinda mali yake asipotee, lakini hako tayari kulinda wakati wake. Na hali mali anaweza kuchuma mengine, lakini wakati ukipita utaregesha? Utaregesha wakati wako? Ukishapita umefanya nini? Umepita. Lakini hela ikapotea, 100 tu ikakuanguka, utakuwa na wasiwasi siku mzima, wakumbuka ninapoteza leo, subhana, hata sijui nakuwa vipi bwana, tena zamani sijawahi kupoteza. Itakuwa ni habari utaieleza nyumbani. Lakini je, ukipoteza dakika 5 unamuelezea mtu? Unakumbuka msiba huu? Kwa hivyo ni dharura, hasa sisi waumini. Qur'ani imetufundisha viapo vingi, wal-laili idha as'as was-subhi idha tanaffas. Viapo vingi vimekariri, kila muda umepata kiapo katika maisha yetu.
Ili kama ni somo kwako muumini kwamba chunga sana muda wako, ima utumie katika akhira yako au utumike katika kheri ya dunia yako. Lakini kama anavyosema, kama sikosei, Ibn Mas'ud rahimahullah, katika mtu ambaye kwangu ninamchukia, hana faida, ninamchukia, ni yule mtu atapoteza muda wake, hatengenezi chochote kwenye akhira yake wala kwenye dunia yake, hakuna anachotengeneza, yeye apoteza tu ule muda. Sasa wewe ukiwa na tabia hiyo, ni kwamba umekosa kujijua, kwa sababu mumin hata ibada zako zimepangiwa nini? Wakati. Swala ina wakati wake, si ndio? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Saumu ina muda wake, fisan shahrun fi sana. Huwezi kusema Ramadhani hii mimi bwana na kazi nyingi bwana, mimi nitaipiga mfungo mosi, wacha ipite, niko bize sana, si muhimu kufunga tu, nitaipiga mfungo mosi. Yawezekana? La, lazima ufunge shahru Ramadhana alladhi unzila fi, huo huo ndio ufunge. Haji, alhajju ashhurun maalumat, haji ni miezi maalum, huwezi kuhiji unapotaka. Zaka mudhiyul haul, huwezi kusema mimi nitatoa zaka baada ya miaka 5, haiwezekani. Ikifika mwaka lazima utoe nini? Utakuta yote haya yanatufundisha sisi kumanage time zetu, kwamba time management ni kitu muhimu katika maisha ya Muislamu, ni idaratul waqt, kulinda na kuuchunga wakati wake uende vizuri. Sasa kiapo hiki kikubwa kilikuja kwa maana gani? Innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Mwanachuoni mmoja katika salaf asema sura hii ilimsumbua kujua maana yake kwa miaka 20. Haifasiri, lakini kuipata ile picha. Qur'ani hii waweza ukaifasiri aya lugha ya Kiarabu ukaileta Kiswahili au Kiarabu kwa Kiarabu ukafahamu maana, lakini ya kuletea vipi katika maisha yako? Vipi itakuleta hii aya ndani ya maisha yako? Asema miaka 20 na ikagua sioni ndani ya maisha kwamba mwanadamu umbile lake mwanzo ni hasara. Vipi? Kawaida mtu kwanza hufanya akapata hasara, au sio? Inakuwaje mwanadamu kwanza aanze na hasara? Mmenielewa sijui? Asema baada ya miaka 20 siku moja nikaingia sokoni. Dakhaltu suq, nikaingia sokoni. Alipoingia sokoni akamkuta bwana mmoja yuauza biashara yake, ameweka boksi sanduku lake pale yuauza. Lakini katika lugha ya kuvutia watu kuuza sema ruhmakum ruhmakum, nihurumieni nihurumieni. Ahurumiwe na nini huyu mtu? Biashara huisifu, si ndio? Yeye akianza biashara yake asema nihurumie, ataka mchango huyo auza biashara. Akakurubia. Alipofika ule bwana yuauza madonge ya barafu. Nchi za Kiarabu joto, auza madonge ya barafu. Asema nihurumieni, nihurumieni. Kwa nini? Asema biashara yangu imeanza na hasara. Innal insana lafi tumeelewana? Kuna biashara gani iliyoanza na hasara? Asema haya madonge yakichelewa kununuliwa atafanya nini? Atayeyuka. Kwa hivyo mimi nitakuwa mmekula nini? Tumeelewana? Asema ndio. Nikasema kumbe yawezekana biashara ikawa chanzo chake ni nini? Ndiyo, mwanadamu ni kama donge la barafu.
Asipojitahidi kufanya amali imani, akakuza imani yake, mara donge hili litafanya nini? Litayeyuka. Ikiyeyuka iwarudi na hasara. Hapa ndiye akaelewa kwamba sasa huyu mwanadamu ndile lile donge, na kule kununuliwa ndio illa alladhina amanu wa amilu salihat, lipatilize na wewe madamu uko duniani, badiru bil amal, fanya haraka katika kufanya ya kheri, kwa sababu donge hili la mwaga maji ukichelewa haliuziki tena. Nani atanunua maji? Kuna mtu atanunua? Kwa hivyo patiliza, donge hili linakwenda. Wewe usijione una nguvu. Kuna makula mengine makubwa, si ndio? Sasa we kula tu, lakini roho yako ndio donge la barafu liko pale, la yeyuka pole pole. Usipolilea vizuri hili, ukalifanyia bidii biashara hili, basi ujue likiyeyuka hili box halina faida. Ndio pale ukishakufa roho ishakwenda, donge hili laenda kutumbukizwa ndani ya nini? Mchangani. Tumeelewana? Badiru bil amal. Kwa hivyo innal insan, asema kwa picha ya ule muuzaji barafu ndio nikaipata picha mzuri ya kuelewa maneno haya, innal insana lafi khusr. Kumbe kuna biashara ukizifanya ni riski, ziko kwenye nini? Tumeelewana? Kwa hivyo wewe mwanadamu mwenyewe ni riski, maisha yako ni nini? Riski. Matukio, matendo yako ni riski. Ni wewe sasa uwe na bidii katika kutengeneza yale maisha kabla hayajayeyuka, uwe utafika pahali pazuri. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa walioamini na wakafanya matendo mema. Sifa ya tatu, baada ya kuamini wao kisha wakawa watendaji wazuri, wakachukua jukumu la kuwasikitikia na wengine. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Mu'min ana majukumu manne. Mu'min ana jukumu lake kwanza kuwa na imani, kwa sababu utakapokuwa na matendo mazuri hayana imani, matendo yale hayana mahali yatafika. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Wewe fanya mamilioni ya sadaka, mtu ambaye hana iman mbele ya Allah hana kitu. Kwa hivyo kwanza ni iman. Pili, imani hii ndiyo yatakana yale matendo mema. Lakini pia imani hii usibaki nayo wewe peke yako, uwasikitikie wengine. Jamani, muangalie muumini alivyo na roho mzuri kwenye suratu Yasin. Yule muumini alokuja kuambia watu wake baada wamewakataa mitume, akawaambia ya qaumi tabi'ul mursalin. Hawa kwa ukorofi yao walimfanyaje huyu? Walimfanyaje? Walimuua, si ndio? Lakini wakati wa muua yeye alisema nini? Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Yeye wauawa na huku anawasikitikia wanaomuua. Hivi ndivyo atakikana awe mumin, awe huruma yake kwa wengine ni zaidi. Yeye wauawa kwa kuambia haki, wale wameamua kumua pale wauawa, yeye bado awasikitikia wenye kumua. Ya laita qaumi ya'lamun, natamani hao watu wangu wangejua ile neema wanaokwenda kunifikisha. Wao wananimaliza, lakini wanifikisha pazuri. Nini watakachonifikishia kwa kuniua mimi? Bima ghafara li rabbi, kwa kuwa hili wanalonifanyia ni sababu ya Allah kunisamehe nini? Madhambi yangu. Waja'alani minal mukramin, tena kwa hili wanalonifanyia Allah atanijalia ni katika watu walokuwa pahali pazuri zaidi. Inna akramakum indallahi atqakum. Hii ndiyo sifa ya mu'min. Lazima rahma iweko katika wewe mzuri wa iman, una matendo mazuri na unawahurumia wengine, kwa sababu man la yarham la yurham, ambaye hahurumii hatofanya nini? Hatahurumiwa. Ambaye hahurumii hatohurumiwa. Ndio utakuta masomo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alokuwa akitupatia yote yakifundisha huruma. Leo sisi hata pengine huruma ya mtoto wako huijui. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watoto wajukuu zake Hassan na Hussein radhiyallahu anhuma wametoka asubuhi, wameamka. Kabla ya kutoka nje, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawashika watoto wake wale, alafu awaambia uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma, na walinda wanangu wawili kutokana na shari ya kila shetani na kila mdudu mbaya, na vile vile na walinda kwa Allah, kwa maneno ya Allah, na kila jicho la hasidi lisiwafike. Sisi mwanao enda shule, ukimwaga wamwambia dua hiyo? Tumwambia nini? Bye, si ndio? Hebu mmoja nifasirie bye nini Kiswahili. Mmoja hapa afasiri bye Kiswahili nini bye? Na kamusi gani imesema bye kwa heri? Tumeelewana? Yaani kuna vitu sisi tuna yetu mazuri ya kufanya kama ninavyosema kila siku, lakini hatuyazingatii. Leo tuwafanya vitu ukaambiwa jieleze pia zafanya nini? Za kushinda. Na wewe umezoea bye bye bye, bye bye bye, nini? Wanao hawa, angalia dua mzuri hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iangalie dhikri hii ilivyotamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awatenganisha na mambo matatu. Kwanza, watoto hawa wasipate kuchezewa na shetani. Lakini pili, hata mdudu nyoka, nge, sijui nani pia wa min kulli shaitanin wa hamma. Hamma ni mdudu yeyote pia asimdhuru huyu mtoto hata kim. Lakini la tatu pia, na jicho la mbaya pia lisimfike mwanao. Mtoto hajui shari yake wala kheri yake. Kwa hivyo huyu ni wewe mzazi, kama tunavyosema kila mara, wewe ndio watakikana uwe na hamu na yeye, umhurumie. Aweza mtoto yule ametoka akamuona mzee pengine ameangusha kitu, akakimbia mbio akachukua akampa. Yule mzee baada ya kushukuru akasema, tena kina nguvu hiki, kikirudi homa haina vipimo. Tumeelewana? Kuna macho mengine makali Sheikh. Ni wangapi walokuwa na watoto wazuri udogoni? Mtoto apenda swala, apenda nini, apenda wazazi, ghafla tu amebadilika. Kama ni kusoma hataki tena, kama ni ibada hataki, yani watafuta, yani mtoto huyu bado namlea mimi amebadilika hivi. Kumbe alipambana na skadi moja, pambana na jicho la kiumbe mmoja, limembadilisha totally changed. Sasa angalia Mtume akulekeza, mweke salama mwanao kwa dua hizi. Wangapi tuwaomba hii dua kwa watoto wetu wakitoka? Na ipo. Kwa hivyo kinachotakikana mu'min awe na mambo matatu: imani, ibada na huruma kwa wengine.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akaiweka huruma hii nyumbani. Khairukum khairukum li ahli, khairukum khairukum li ahlihi, mzuri wenu ni yule atakuwa mzuri kwa nani? Kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mzuri zaidi kwa familia yangu. Utakuwa wewe hujakuwa muumini mzuri, uwe nje mzuri, lakini ukiwa nyumbani huna uzuri. Tumesema aliye bora mbele ya Allah ni yule atakuwa bora kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi ni mbora sana, ni mzuri sana kwa familia yangu. Ndio kama mwakumbuka nikasema ni dharura kwa kila mzazi au mlezi, awe mzazi awe mwalimu, kama anavyolinda heshima yake atambulike katika anayewalea, ni dharura yake ajenge mapenzi kwa anaowalea. Kama yeye anavyotakikana aheshimiwe, vile vile afanye kila sababu apendwe. Na huwezi kupendwa kama huna huruma. Au utapendwa huna huruma? Huwezi. Na ndio utakuta manabii katika silaha ya kubwa ya upendo katika familia zao ilikuwa dua kwa watoto wao, wakiwaombea watoto wao dua. Utashangaa hawa ni manabii wanaokwenda kwa adabu inayotoka kwa Mola wao. Allah kawachagua viumbe bora, lakini pamoja kuwa wao wana muongozo wa Allah, na hapo hapo bado wanamuomba Allah awape usaidizi katika familia zao. Nabii Allah Zakaria anamwambia Mola wake, wa aslih li fi dhurriyati, e Mola, nitengenezee, nirekebishie, nifanyie njema familia yangu. Huyu ni mtume. Lakini muangalie mwanamke mwema, Imraatu Imran, alipopata mimba tu, moja katika dua yake, wa inni wada'tuha untha, wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani arrajim. E Mola, mwanangu huyu wa kike nilitamani mtoto wa kiume ili aihudumie nyumba hii tukufu, lakini nimepata mtoto wa kike, na mtoto wa kike hana uwezo alionao mtoto wa kiume. Nimemwita jina Maryam na mlinda kwako, uidhuha bik, namuweka kwenye hifadhi yako, wa dhurriyata, na si yeye tu, na atakachokizaa katika familia ya watoto wake, mina shaitani rajim, na mlinda kutokana na adui shaitani. Hawa ni wema, mwanamke mwema aliye katika nyumba njema, aliye mwema, lakini aomba msaada wa Allah tabarak wa taala, kwa sababu ni mzazi, lazima awe na huruma na familia yake. Bali Allah tabarak wa taala akasema kila muumini mzuri wa ibadur rahman, kila muumini mzuri moja katika sifa zake, walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imam. Katika dua za waumini wanaombea watoto wao na wake zao, wanawake wanaombea waume zao na watoto wao dua njema. Nabii Allah Ibrahim, baba Abul Anbiya, Allah msifu Ibrahim, inna Ibrahima kana umma. Lakini pia katika dua zake utakuta haikukosekana huruma kwa familia yake. Asema rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Kwa Kwenye aya nyingine, Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Na kila mwema Nabii Allah Ibrahim wakati pia alipokuwa anayaona maovu ya ibada mbaya ya masanamu, pia katika dua yake aliwaombea wanawe, yeye na wanawe, Allah awalinde na ibada chafu za ushirikina. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, nitenge mimi na wanangu tusiabudu nini? Masanamu. Katika manabii wa Allah, Zakaria ambia Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mola nipe kwako kutoka kwako familia iliyo njema, watoto walio wazuri. Usiombe mtoto tu, omba mtoto. Waweza kuzaa mtoto ukatamani ungezaa embe, sema afadhali embe ngekula angalau kuliko tabu hizi. Leo zile pesa za maembe zote zamalizwa na yeye. Sasa hukupata embe na ulichonacho cha kununua embe pia wazimalize. Kwa hivyo omba dhurriyatan tayyiba, na kila mara waombe kama Qur'ani ilivyokufundisha. Kila ukimwona mwanayo muombee dua, Allah mfanye mtoto mwema. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun. Hii ni dalili ya huruma, na huruma ya kwanza ni lazima ianze ndani ya nyumba zetu. Kwa hivyo ni katika watu watakaopata radhi za Allah kama waliokuwa wa kweli, kama walivyokuwa na bidii kuwa mwanzo katika mambo ya kheri, kama wale ambao wanakuwa na msimamo wa kuthubutu katika imani, vile vile wale wenye imani na wakapenda kufanya mambo mema, hao ndio wataipata radhi za Allah tabarak wa taala. Ni kina nani waumini? Allah tabarak wa taala sema, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wapenzi wa Allah watakuwa hawana uoga wala hawatahuzunika. Tumezungumza masala ya uoga. Uoga huu si uoga wa kuogopa simba au barabarani gari lisije kukugonga. Uoga huu ni aina zote ya hofu. Moja ni uoga ni kukosa amani katika nafsi yako. Dunia hii hata kile ulichonacho kinakutisha, ile neema ulionayo pia inakudhalilisha. Una hela huli vizuri kwa sababu sasa ni kila nitafilisika. Sasa uoga huu wauonaje? Huu si ni mbaya kuliko simba, au sio? Simba paka uingie msikitini, msituni huko, lakini una hela mfukoni waziangalia, alafu wasema nina njaa lakini utanikopesha. Wewe uziambia pesa utanikopesha. Sasa nani akukopeshe na pesa zako? Sasa ukifika hapa wewe una kheri? Naam, huna. Kwa hivyo fala khawfun alaihim ni kule kwamba huna linalokupa wasiwasi katika maisha yako. Wala hum yahzanun, wala huhuzuniki katika yaliyotangulia katika maisha yako. Wewe kwa linalokuja wataraji kheri, na kwa lilopita vile vile unasema ni kheri. Qaddara Allahu wa mashaa faal. Sasa Allah tabarak wa taala sema watu wenye sifa hii ni wapenzi wa Allah. Lakini wana sifa gani? Itakuwaje mpaka uingie kuwa mpenzi wa Allah? Dunia hii sikupe dhiki. Asema alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale watakaokuwa waumini wa kweli, wale watakaomwamini Allah, wa kanu yattaqun, na wakawa wanamuogopa Allah. Waweza kuwa uwe muumini mkweli, na imani ya kweli itasidikishwa na nini?
na ucha Mungu wako. Ni kina nani sasa wenye sifa hizo? Allah tabarak wa taala asema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzul azim. Watakaopata mambo haya mawili, imani na ucha Mungu, hapa duniani wana habari njema, wana bishara njema. Maisha yao ya dunia yatakuwa maisha mazuri, safi, hayana hofu wala huzuni. Lakini pia wanapokwenda akhira vile vile watakuwa katika hali hiyo hiyo, hakuna mabadiliko katika ahadi za nani? Za Allah tabaraka wa taala. La tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzul azim, huko ndio kufaulu kulio kukubwa. Kwa hivyo Suratul Bayina ikatuonyesha viumbe bora ni wale watakaomwamini Allah na wakawa watenda mema. Hapa Allah tabarak wa taala anatuonyesha kwamba wale watakaomwamini Allah na kawa wacha Mungu, kwa maana wanafanya mazuri na kuacha mabaya, ndio watakuwa watu walio wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Ni katika faida za iman, tutakapomwamini Allah vizuri hapa duniani, kama mtu Allah alivyosema, lahumul bushra fil hayati dunya, duniani watakuwa na furaha. Suali, mbona leo idadi ya waumini ni kubwa lakini furaha ni chache? Mbona waumini leo wana masikitiko zaidi kuliko wasokuwa waumini? Mbona waumini leo wana unyonge kuliko wasokuwa waumini? Au si kweli? Hivi wewe lau utaileta taswira hivi ulivyo hapa, uilete picha ya Gaza, una raha kweli? Naam? Kama muumini uyalete yale matukio yanatokea kule Falastini kwa ndugu zetu, furaha itabaki? Naam? Kwa nini kuwe hali hii? Kwa nini hawa ni waumini alafu wawe katika hali ngumu kama hii, wadhalilishwe kiasi hiki? Mwanachuoni mmoja asema kuna mambo mawili ni jibu la suala hili. Muumini anapojiona yeye ni muumini na anadhilla baada ya izza, kwanza hafai awe mnyonge kwa hilo, kwa sababu imma unyonge ule umekuja kwa sababu ya kutanabahishwa kutokana na kujisahau kwake, kwa sababu Allah asema walillahi al-izzatu walirasulihi walil mu'minin. Kwa hivyo waumini wana izza, lakini mbona imepotea izza yetu? Yaweza kuwa kupotea kwa izza yetu ni kwamba bado sisi ni waumini, lakini je, kupotea kwa izza tumetoka kwenye imani? La, bado ni waumini, lakini Allah aturegesha ili tutambue, kama vile unavomkosoa ukamchapa mtoto wako, lengo lako sio kwamba humpendi, lengo ni kufanya nini? Kumrekebisha. Wakati wa ilipoangushwa dola ya Uthmania, Ottoman Empire, wale Mongoli wale waliingia kwenye asima ya Iraq, mji mkuu Baghdad. Yule mfalme wa Kimongoli akamtuma binti yake kwa madharau, yeye ndio aende akahutubie baada kwamba washaiteka ile Baghdad. Akaja juu ya farasi na kikundi cha kikosi chake cha jeshi, anatembea kwenye mji wa Baghdad kuonyesha ule ushindi wao. Sokoni akakuta kundi la Waislamu limemzunguka mzee mmoja, yuwazungumza na watu wengi wamemzunguka.
Akawaambia wale kikosi chake kile, walinzi wake, nani wale? Wakamwambia tushakikagua, si kile hakina vita, wale ni shekhe wao, yule walomzunguka ni shekhe wao wa dini yao, anawafundisha, anawapa aliwaza, anawapa taslia, Ni shekhe wao ule, wanatii sana wanavioni wao hao. Akasema huyo ndiye namtaka, hapo ndio nitamfanya, nitamkomoa, nitamdhalilisha kisawasawa huyo. Akatoka na farasi mpaka kwenye kile kikapasua safu mpaka mbele ya yule shekhe. Akamuuliza, shekhe, nyinyi si ni Waislamu? Ndiyo. Nyinyi si waumini? Ndiyo. Nyinyi si mwajidai kwamba waumini ni washindi? Ndiyo. Allah yuko pamoja na nyinyi? Ndiyo. Mbona leo tumewashinda? Kitabu chenu chasema kwamba nyinyi waumini ndio washindi, mbona leo tumewashinda? Swali la kejeli, eh? Lakini mwanachuoni mwenye elimu hakosi hekima. Ukimuona mtu ana elimu kisha utumia mijibavu tu, basi elimu yake hiyo ina walakini. Lakini mwenye elimu wakati wote ni yule atakayetumia hikma katika elimu yake. Akamwambia, nyinyi si watu wa baadhi ya huko wa mashambani, si kazi yenu mwafuga kondoo mbuzi? Akasema ndio. Yule mchunga mkimpa wanyama kondoo na mbuzi, kitu mnyama gani mwingine mnamuongezea? Akamwambia mbwa. Yule mbwa kazi yake ni nini? Akasema yule mbwa humsaidia kuchunga wale mbuzi wakitawanyika, wengine wakaingia kwenye mapango nani, yule mbwa ndio huenda akabweka akawatoa akawaingiza kwenye barabara. Akamwambia sisi na sisi bado ni kondoo wa Allah, ni wachunga, na nyinyi ndio mbwa Allah ametutumia. Tumetoka kwenye mstari, tumesahau dini yetu, tuimeingia mipangoni, ndio mkatupwa nyinyi mijijibwa muje mtufanye nini? Mturegeshe katika nini? Katika barabara. Bado sisi tuko kwenye ulinzi wa nani? Allah. Hii ndiyo hali ya mumin, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum. Muumini wakati wote anahisia kwamba yeye ni mshindi, huwa al-ghalib, kwa sababu Mola wake ni al-ghalibul qahhar. Mola wetu ni mshindi, wakati wote ni washindi. Tunapoona usiseme Allah ametukataa, la, tumetoka kwenye njia, anatutolea vijibwa vituregeshe kwenye nini? Kwenye mstari. Lakini pia jibu la pili ni pale unapojiona kwamba wewe umekuwa dhalili katika ulimwengu huu, uweze kuichunguza imani yako. Kuna taksiri katika imani zetu. Allah asema wanusuru waumini. Huenda tumeshuka kwenye imani, tumekuja kwenye Uislamu. Imani yetu ina maratib, ina stage. Imani yetu ukianza unakuwa muslim, si ndio? Kiasi utakavyojijenga kwa ile iman ndio unakuja cheo cha kuwa nani? Mumin. Na ukisonga mbele unakuwa muhsin, si ndivyo ilivyo? Sasa huenda ikawa waumini tulioko leo ile imani yetu imeshuka. Sasa itakaposhuka, na bado ni Muislamu, lakini cheo cha imani hujakifikia au kimedorora, lazima hapa utapata misukosuko, ili ujitahidi, ulie na Mola wako, uishike kamba ya Allah vizuri, ili urudi katika sehemu yako ya nini? Ya imani. Kwa sababu Allahu tabarak wa taala amesema katika Qur'ani, wa'ada Allahu alladhina amanu, ameahidi Allah kuahidi walioamini, minkum, katika nyinyi, Waamilu salihati, na wakafanya matendo mema, wakayafanya yale mazuri. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, atawafanya wafalme katika ardhi hii kama vile alivyowaweza kuwaweka juu waliotangulia kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na Allah tabarak wa taala atawamakinishia, ataiweka vizuri dini yao aliyowaridhia, itakuwa salama, itakuwa katika amani dini yao bila ya kutelekezwa na mtu. Wala yubaddilannahum, na vile vile atawabadilishia wao. Wala yubaddilanna lahum, na atawabadilishia min ba'di khawfihim amna, baada ya kuwa wana uoga katika ardhi hii wawe na amani, hakuna sababu za kuwatisha. Lakini je, kuna sharti Allah mbele akaiweka. Waumini watafika stage gani mpaka wapate mabadiliko haya? Allah asema hawatayapata haya, yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, pale watakapokuwa wananiabudu bila ya shirki. Ina maana kuna watu sema haiwezekani mtu akawa Muislamu muumini kisha akawa mushrik. Hapana, unaweza kumwabudu Allah alafu ukamshirikisha. Allah mwenyewe asema faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahad. Haipingiki hiyo. Unaweza kuwa unamwabudu Allah tabarak wa taala, lakini ndani ya ibada ile ukawa wewe vile vile umemweka mwingine. Kuna tofauti ya kufuru na shirki, na hili ndio linalotatiza watu. Mtoka mimi Muislamu, waweza kuwa Muislamu ukamshirikisha Allah. Kuna tofauti ya mushrik na kafir. Kafir ni anayepinga, mushrik ni yule anayemkubali Allah lakini kazichukua ibada za Allah kawaunganisha watu wengine. Ukisema neno shirika maana yake nini? Kiswahili shirika. Naam? Naam? Ni jambo la watu. Sasa ndio Kiarabu shirki ni ile ibada ya Allah ukamleta mwingine naye ukawa unaitakidi kwamba naye ni mhusika, naye ni mchango katika ile ibada, tayari umemshirikisha nani? Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana? Kwa hivyo shetani asikudanganye wewe ukiabudu Allah. Ndio Mtume alikuwa katika mafunzo makubwa ya kwanza amfundisha kijana wa Kiislamu, amwambia idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukiomba direct muombe nani? Peke yake. Na ndio kila ukiswali unamwambia Allah iyyaka, wewe peke yako. Madha na'bud. Ina maana katika ibada yako siingizi mtu mwingine. Wa iyyaka nasta'in, na peke yako ndio nataka msaada. Sasa shirki ni kule kushirikisha mwingine katika ibada ya Allah. Kufuru ni kukataa kumwabudu nani? Allah. Unamkataa Allah, hapo ni kafir. Lakini unapomwabudu Allah alafu ukaweka chochote, hajaran am shajaran am qabran am chochote, dinaran, ukaingiza chochote katika vitu viumbe katika ibada ya Allah. Sasa Allah tabarak wa taala sema ameahidi kuwafanya nyinyi muwe mabwana katika ardhi hii kama alivyowafanya wengine, alivyowamilikisha wengine, na dini yenu hii iwe kwenye amani bila ya kuwa na uoga. Lakini akasema kwa sharti moja, Yaabudunani, wakati watakuwa wanafanya nini? Wananiabudu mimi, la yushrikuna bi shay'a, hawanishirikishi na kitu chochote. Sasa kila mu'min ni lazima awe na tahadhari. Pengine wewe ndio mchango wa waumini kupata taabu ulimwenguni. Wewe ukawa una shirki, ikawa ni mchango ile sifa ya waumini safi kukosekana, na ndio tukaingia kwenye matatizo haya ambayo tuko nayo leo katika ulimwengu. Si kwamba kauli ya Allah imeanguka, lakini ni kujua kwamba sisi lazima tuwe tuna halal, tuna kasoro, ima katika imani yetu imeshuka, au katika imani hii tumechanganya na ushirikina ndani yake. Na hili ndilo ambalo ni kikwazo katika sisi kutumakinisha katika ardhi. Allahu tabaraka wa taala amewasifu waumini. Sifa ukitaka kujua waumini wamekamilikiwa na imani, Allah asema katika Qur'ani, innal ladhina amanu wa amilus salihat, hakika kweli walioamini na wanaofanya mazuri kweli, sifa yao utawatambua vipi? Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah atawajalia mapenzi. Je, ukiangalia sifa hii ya kupendana ipo? Na yapo mapenzi leo katika ulimwengu wa waumini? Sasa zipo dalili za iman, ndio ni muumini, lakini jiangalie imani yako, uangalie mapenzi yako kwa waumini wenzako wewe mwenyewe. Sasa haya ni mambo ambayo yatufunza Suratul Bayina kwamba tukitaka radhi za Allah ni lazima sisi tuwe tayari ya kuwa waumini wa kweli na wapenda kufanya yaliyo mema. Insha Allah, darsa itakayofuata tutazungumzia sababu za Qur'ani zilizoeleza kwamba tukizifanya tunapata radhi za nani? Za Allah. Tukimaliza hizi ndio tutakwenda kifungu cha pili, waradhu anhu, na vipi vile vile sisi tukifanya vipi tutaridhika na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Itakuwa radhiyallahu anhum waradhu anhu imetukamilishia mwezi wetu, ili tujitahidi baada ya Ramadhani kila mmoja kupambana na nafsi yake kuitafuta radhi ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, na kuridhika na Mola wake. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.